Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, karibu katika kipindi chetu cha Kitaa cha Star. Kitaa cha Star ni kipindi ambacho tunakuwa tunapita mitaani kuweza kuangalia mastaa mbalimbali, mastaa wa soka, mastaa wa nyimbo, lakini kwa leo tumebahatika kuja katika mtaa wa Nyerere Mwantenga na tumebahatika kwa star wetu wa leo katika kitaa hichi ni Alcantara. Tutapata kufahamu vingi kupitia yeye, utapata kujifunza vingi. Na kusikuwa nami mwanzo hadi mwisho wa mahojiano yangu pamoja na Alcantara, nikusihi usisahau kusubscribe ili uwe wa mwanzo kuweza kupata kila kinachoendelea kupitia channel hii. Alcantara, kwa vile wewe ni mchezaji, itakuwa kuna historia yako ya soka. Kama ukiwa ni mchezaji, bila shaka kuna mazingira ya kisoka umeweza kuyapitia. Tungetaka kufahamu hasa historia yako ya maisha ya soka.
Ya, nimepitia ngazi nyingi kuanzia juvenile, nimepitia timu kama Tottenham, Java Lion, Aston Villa, Ajax, nimepitia Leeds United ya Babu Atibu inaitwa hiyo. Na mwisho nikamalizia Natural hapa hapa mtaani, ambao nilikuwa nacheza na kina Salula, Mwinyi Haji. Mpaka hapo. Hizo ni ngazi za Central League. Alafu kuanzia daraja la pili nimecheza Majimaji, Kilimani City, kacheza na Medsan, na kuna timu moja hapo kati hapo inaitwa FC Magomeni, imecheza daraja la tatu, tukapandisha tukachukua kombe tukaja la pili. Alafu nikaondoka tena nikaenda Kijichi. Kijichi Premier League. Nimecheza msimu mmoja, nimecheza misimu miwili, lakini nilikuwa nasoma chuo. Kwa hiyo mara naenda mara sendi, mara naenda, kwa sababu ya mkataba wetu ulikuwa unaruhusu hivyo kwamba chuoni kuwa kuna ligi, mimi niende chuoni. Kama nikimaliza ligi chuoni nirudi kunako timu yangu. Kwa hiyo sikuitumikia vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo tena vilabu vikawa havinitaki kwa sababu wanaona da, huyu mchezaji tukimchukua msimu mechi zake 10, 5, mechi nyingine zote haji. Kwa baadaye kutoka Premier nikarudi tena daraja la pili. Kwamba hapo tena nikasema kwani mpira una nini? Japo daraja la pili tu nicheze ili mradi siku zende, kwa sababu huku nasoma. Baadaye nimemaliza diploma hapo, kumaliza diploma nikasema sasa hivi ngoja nicheze tena mpira, ndo nikaenda Jang'ombe Boys baada ya kutoka Medicine daraja la pili. Sasa hivi nina msimu wa pili Jang'ombe Boys Premier League.
Mpaka unafika Jang'ombe Boys, labda kuna mafanikio yoyote katika maisha yako ya soka?
Mafanikio alhamdulillah yapo, lakini sio mengi kwa sababu hata baskeli sina, sio. Sijapata hata baskeli yani. Nacheza tu kwa sababu napenda nini, na imekuwa sasa hivi ndo nimeutolea macho mpira wenyewe. Kwa hiyo naamini nitapata sehemu nyingine, lakini kwa boys kama boys sijapata hata ile nini yani, hata mnyororo. So baskeli tu. Naamini hivyo.
Kwa hiyo unacheza mpira kama ni starehe au unacheza mpira kwamba una malengo fulani?
Nacheza mpira kwa malengo sasa hivi kwa sababu nimemaliza kusoma na nimeona mpira una pesa kama watu wanavyocheza, na mimi nikaona nicheze kwa sababu uwezo upo, talent ipo. Kwa hiyo nijibidishe tu ili nicheze mpira.
Tungehitaji kufahamu malengo yako labda ni yapi?
Malengo yangu mimi kufika mbali kama wanapofika wengine, lakini ndo Mungu hajapenda mpaka sasa hivi niko boys pale nacheza msimu wa pili huu. Lakini nahitaji kufika mbali kama walipofika wengine yani.
Labda unahisi njia gani na mikakati gani kuweza kuonekana na kufika mbali, au mikakati na mipango gani ambayo utaitumia kuweza kufikia malengo yako?
Ni kujituma tu, kujituma, nihakikishe napata nafasi katika timu kwa sababu nafasi ndio jambo muhimu. Kwa hiyo nikipata nafasi nijitume, nioneshe, kila mmoja anione kwamba bwana mimi ndio uwezo wangu huu. Kwa hiyo katika timu kuna wachezaji 11. Kila mtu ana nafasi yake, sio? Kwa hiyo kocha akivutiwa na mimi atanihitaji timu yoyote ile, kwa sababu naamini uwezo ninao, sio?
Kwa hiyo Alcantara, hivi karibuni kumekuwa na nyepesi nyepesi tetesi kwamba unatakiwa kujiunga na klabu ya Mlandege. Hili lina ukweli gani kwako?
Mpaka sasa hivi sijasikia hiyo issue. Lakini day one niko mazoezi, kuna mtu alipita pale akaniomba mimi pembeni, njoo, akaniita manake. Sasa sijui kama ni kiongozi wa Mlandege au shushushu tukatumwa, akahitaji namba zangu. Akahitaji namba zangu pale. Baadaye yule aloniita mwanzo akanambia, yule kiongozi wa Mlandege.
Hivyo tu, lakini hawakunitafuta kwa simu au kwa nini, lakini alichukua namba zangu. Sasa sijui kinachoendelea, sababu mimi mchezaji kama mchezaji na msimu haujamaliza wa ligi.
Kama ikitokea kufuatwa na Mlandege, labda kuna kipi unazungumza?
Ninachozungumza itakuwa ndo heri kwangu kwa sababu nishadumu Jang'ombe Boys misimu miwili bila mafanikio yoyote. Kwa hiyo nitapokuja Mlandege inawezekana patakuwa pana heri na mimi, sio?
Sawa, tumeona hapo nyuma kulikuwa kuna combination yako wewe Fini pamoja na Abal, lakini wenzako wote kwa sasa hivi wanachezea klabu ya Azam. Hili kwako wewe unalichukuliaje na unajihisije kwa sababu umekuwa nao muda mrefu, umecheza nao pamoja?
Mimi nalisi fresh kwa sababu Mungu kila mtu kamwandikia na muda wake. Kwa sababu mimi nimecheza na wengi zaidi ya wao. Kwa hiyo combination yetu wakati tunacheza ilikuwa nzuri, tunapambana fresh, lakini wao wamebahatika kwenda sehemu nyingine na mimi nipo pale pale. Kwa hiyo ikifika muda wangu na mimi nitakuwa kama wao au juu zaidi. Lakini naamini ipo siku na mimi ile nitatisua, sio?
Combination yako bila shaka maana yake mlikuwa mkisaidiana mkiwa pamoja, mkicheza pamoja. Wewe unahisi kipi kimekukwamisha labda na wewe kuonekana au kuunganika nao kwa vile mmekuwa pamoja?
Ni muda tu, muda tu, kwa sababu kila mtu alikuwa anakiona kile ambacho tunakifanya wakati nipo nao wao. Kwa hiyo labda mimi muda wangu utakuwa bado, watu hawajanihitaji, wakinihitaji itakuwa ndo muda wangu umefika, lakini tulikuwa tunacheza vizuri sana tu.
Sawa, labda nikuulize unalizungumziaje soka la Zanzibar kwa sasa?
Soka la Zanzibar limekuwa gumu sasa hivi kwa sababu vilabu vingi havina hela. Kwa hiyo tunacheza tu kwa sababu tupo nyumbani na mpira tuna talent nao, kwa hiyo tunacheza tu, lakini soka la Unguja gumu. Wewe unacheza tu lakini maslahi yanakuwa madogo, na hasa timu za uraiani.
Mbali na kukosekana kwa hela au kukosekana kwa pesa, labda unahisi changamoto gani ambazo zinaifanya ligi yetu kutokuwa na hamasa mashabiki, lakini pia kutokuwa na wadhamini?
Hilo siwezi kuliongelea kwa upana kwa sababu sijui ZFF wanakuwa wanajipangaje katika harakati zao za uendeshaji wa ligi. Lakini mimi nahisi, mimi nakuwa naona tu tena naangalia tu vyovyote tu itakavyokuwa, madali mimi mchezaji, kazi yangu kucheza, mimi naenda kucheza tu tena.
Ligi inarudi, mmejipangaje Jang'ombe Boys?
Jang'ombe Boys kama Jang'ombe Boys sijajua kwa sababu hawajatupa taarifa yoyote kuhusu mazoezi au kimeongezeka nini, kimetoweka nini, lakini ndo tupo tunasikilizia.
Vilabu vingi vimekuwa vikilalamikia kurudi kwa ligi kwa sababu wamesema kwamba wana ukosefu wa mfuko, fedha zimekuwa kidogo, mahitaji pamoja na huduma zimekuwa ngumu. Hili wewe unalizungumzia vipi kama wewe?
Ndio. Kwa ligi tu kurudi hafla inakuwa ngumu kwa sasa hivi kwa sababu vilabu vingi havijajipanga, na hasa hivyo uraiani, kwa sababu vya vikosi wao wanaamua na mifuko yao wengine nini nini, lakini timu za uraiani itakuwa ngumu. Ni hivyo.
Kumekuwa kuna baadhi ya watu wakizungumza kwamba uwepo wa vilabu vya vikosi imeondoa ile hamasa ya mashabiki, lakini imeondoa ile mvuto wa mashabiki. Hatimaye tumeona kwamba kiwanja kinakuwa hakijai hata ile jukwaa moja. Hili wewe unaliona vipi?
Kwa upande wangu naona sio swala zuri kwa sababu mpira ni mashabiki. Wawepo mashabiki wengi wakikupigia makofi, wakikushangilia, wakikutukana, ndio inakuwa kidogo unakuwa unapata motivation ya kupiga hatua mbele, kwa sababu siku nyingine pale leo game umecheza umechemka, mashabiki hamna. Siku game unacheza mashabiki wapo, unachemka, unatukanwa, siku ya pili itabidi ujiengeze. Lakini kuhusu swala la kupungua kwa washabiki sio swala zuri kuhusu katika swala la mchezo, hasa mpira mguu, kwa sababu mpira miguu unahitaji washabiki wengi wengi.
Sawa, tumemzungumzia Fini, tumemzungumzia Abal kwenda Azam FC. Lakini ukweli ni kwamba kumekuwa wachezaji wa Zanzibar wanapoenda Tanzania bara wanakuwa wanacheza kwa muda mchache sana, baadaye wanarudi nyumbani, wanakuwa wanafeli kiufupi. Labda hili unahisi kipi kinasababishwa, ikiwa kama we ni mchezaji, ikiwa kama we ni kijana, labda unahisi kipi hasa kinasababisha wachezaji baadaye kurudi tena nyumbani?
Nimefuatilia kadri nilivyofuatilia na nimegundua kuwa walio wengi wanarudi nyumbani kwa sababu ya maslahi yao hayatimizwi. Yaani mchezaji unamtoa Unguja, unamwahidi hivi, akifika kule yale uliyomwahidi hayapati. Kwa hiyo anafika msimu wa kwanza, wa pili anavumilia, msimu wa tatu itabidi arudi nyumbani kwa sababu hapati kitu, na kuwa nothing. Kwa hiyo alihisi akitoka Unguja kwenda Bongo atapiga hatua, lakini pia karudi hatua moja nyuma.
Lakini kuna baadhi ya wengine wamekuwa wakizungumza kuwa wachezaji wanapofika Tanzania bara wanakuwa wakishughulikia zaidi anasa. Hili wewe unalihisi vipi?
Hilo kiupande wangu sijui vipi. Yaani kwa sababu kila mtu ana nafsi yake, sio? Kwa hiyo siwezi kumuongelea nafsi ya mtu mmoja mmoja. Sijui anakuwaje kuwaje kwa sababu mimi sijafikia huko. Kwa hiyo kuhusu anasa wenyewe sijui, mimi hata sielewi hilo swala, yani hata kujibu nitashindwa.
Mbali ya Fini na Abal kuelekea kule, labda wewe unahisi kwamba wanaweza wakaonyesha chochote, wanaweza wakafanya chochote?
Ya, wanaweza kufanya kitu zaidi ambacho mnakiona kwa sababu nawakubali sana, wanaweza mpira sana, mahodari. Na wanaweza kutoka zaidi ya Tanzania. Wote wawili hao. Ni wachezaji wazuri sana.
Jang'ombe Boys ipo nafasi ngapi katika msimamo wa ligi?
Iko mstari mwekundu, mtu wa mwanzo ni mtu kama sikosea 11.
Labda nitake kujua ile mikakati na mipango yenu ambayo mmejipanga nyie Jang'ombe Boys mkiwa kama wachezaji muweze kuinusuru kutokushuka daraja.
Yaani mikakati yetu sisi labda ni kuhimizana tu, kama kipindi kama hichi hapa kabla kuanza ligi, labda mtu ajitoe afanye mazoezi kwa bidii, kwa sababu timu ndio hivyo. Timu ya watu tumeikuta, timu ya mtaani, mtaani kwa watu Jang'ombe. Kwa hiyo tuiache kama tulivyoikuta ligi kuu. Sio tunaondoka pale alafu inakuwa sifa mbovu kwamba sie tumeondoka na timu imeshuka, inakuwa sio poa, kwa sababu kuna timu pembeni pale Taifa ya Jang'ombe inataka nafasi ile ya kuja juu, na ikija juu ile Jang'ombe Boys ikija chini, manake kuna vita kubwa kule.
Imeshatokea kuitwa timu ya taifa ya Zanzibar.
Haijatokea.
Labda una malengo gani katika timu ya taifa ya Zanzibar ukiwa bado mchezaji, ukiwa bado kijana?
Malengo yangu nikiitwa nikaisaidia taifa langu kwa hali yoyote, kwa ligi yoyote ambayo tutacheza, nicheze na mimi kama ikiwezekana tuchukue hata ubingwa, tuonekane kama taifa letu linaweza mpira, sio maneno tu.
Ukiwa kama mchezaji, ukiwa kama Mzanzibari, tumeona kwamba timu ya taifa ya Zanzibar ilifanya vizuri Kenya, lakini tulifeli tulipokuwa Uganda. Labda unahisi wapi ambapo tumekwama, ukizingatia kwamba huduma zote na mahitaji yaliboreshwa zaidi walipokwenda Uganda?
Mimi kiupande wangu nilikuwa nahisi maandalizi yalikuwa madogo. Muda wa kuandaa timu kama timu ilikuwa mdogo, alafu ilikuwa ni timu ambayo yani design fulani kama toka maandalizi yanaanza ile kama ya matabaka fulani, wachezaji fulani wapo, wachezaji fulani hawapo. Kwa hiyo the end of the day bado wiki mbili ndo wachezaji wanakutana kwa wote. Kwa hiyo kama combination na kuwa haipatikani hivyo, ni utayarishaji wa ile timu yenyewe tu. So kitu kingine chochote, kwa sababu wachezaji waliochaguliwa wako vizuri, walimu wazuri, viongozi wazuri, na pesa pia ilikuwepo, lakini muda tu wa kutayarisha ile timu.
Kulikuwa kuna malalamiko baadhi ya wachezaji wanaoitwa katika timu ya taifa ya Zanzibar, wengine wanasema kwamba hawastahiki na wengine wanasema ambao wanaachwa ndio ambao wanastahiki. Hili labda unahisi timu ya taifa ya Zanzibar vigezo gani ambavyo wanakuwa wanavichukua? Wewe kama mchezaji labda pengine unafahamu chochote.
Vigezo sivijui. Vigezo sivijui, lakini sasa kiupande wangu wachezaji ambao wanachaguliwa na mwalimu wote wanakuwa ni wachezaji sahihi, kwa sababu mwalimu ndo kashaona, na mtu ambaye atasema mchezaji fulani hajaitwa, akipewa nafasi yeye aite watu wengine, kuna wachezaji atakuwa hawaiti. Kwa hiyo itakuwa vile vile. Kwa hiyo urizike tu na nini mwalimu alichokichagua, kwa sababu ingekuwa inapigwa kura kwamba tupige kura tuchague wachezaji, basi ingekuwa kila mmoja angetoa maoni yake. Kuna wengine wanamtaka Abdul Fatawi, kuna wengine wanamtaka Hazard, ndio hivyo sasa. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu kafanya option yake tu, mimi namtaka huyu na huyu na huyu, kwa sababu Zanzibar wachezaji wapo wengi, afu kama wanafanana vile.
Kwa hiyo kuchagua huyu kumwacha huyu inawezekana ndo vile vile ukimchukua huyu ukimwacha huyu, kila mtu ana muda wake tu.
Nataka nikupe swali gumu kidogo na swali la uchokozi. Kama wewe ukipewa nafasi uweze kuchagua ile first 11 ya Zanzibar, labda utaanza na nani?
Yaani mpya kabisa ukiachana hizo ambazo
Kama unapewa nafasi ya kuweza kuteua kwa uoni wako wewe, ungeanza na nani golini hadi nambari 11?
gumu kidogo. Haya, namba 1 Salula kama kawaida, Tanzania 1, Zanzibar 1. Namba 2 Abubakar Yame Luizi. Namba tatu ilikuwa ni Bagawai, lakini nahisi kidogo sasa hivi kama hayupo vizuri kidogo tu.
Hamna. Nahitaji kwamba iwe ni permanent, yani kwamba yako choice yako wewe, sio kwa mujibu wa labda kwa kocha wa Zanzibar, choice yako wewe ukipewa nafasi.
Choice yangu. Namba 1 Salula. Namba 2 Abubakar Yame. Namba 3 Mwinyi Haji Ngwali. Namba 4 Abdalla Heri Sebo. Namba 5 Mwalala Isa Haidar Dao. Namba 6 Abdulaziz Makame. Namba 7 Mohamed Isa. Namba 8 Mudathir Yahya basi. Namba 9 mtihani. Namba 9 Kasim. Abel Kasim. Namba 10 Helfin Salum. 11 Alcantara.
Sawa, hiyo ni uchaguzi wako kama wewe ukipewa nafasi, na nimeona kwamba wewe mwenyewe hukujiacha mbali, umejiweka katika kikosi, bila shaka unajikubali. Labda nikuulize Alcantara, unahisi kwamba kipi kifanyike, mipango gani ifanyike ili katika mashindano mengine timu ya taifa ya Zanzibar ifanye vizuri?
Maandalizi tuwe mapema kwa sababu wachezaji wako wengi na kila mmoja ana kipaji chake, alafu kila mmoja katika timu ambayo alokuwepo anacheza, anajibidisha na watu wote wanamuona. Kwa hiyo maandalizi tu, kocha awaite wachezaji mapema, timu itiwe kambini mapema, basi shughuli imeisha. Lakini wachezaji Zanzibar hapo kibao wengi hasa.
Wakati unajaribu kuzungumzia historia yako ya soka, nilikusikia kwamba ulipitia elimu, yani ulisoma labda nje ya mpira kidogo, tuje nje ya mpira kidogo. Maisha yako yapo vipi katika kusoma?
Ndo nimesoma certificate pale Zanzibar University, nikasoma diploma, afu nikakuta nimekata tu mwenyewe kusoma, sitaki kusoma basi. Yaani imekuwa hivyo tu, vipi kuhusu chuo, sitaki kusoma. Yaani nilihisi mbona huku kuna kompira, kuna hela zaidi, alafu mimi naweza mpira kuliko huku. Hivyo tu nikakatisha, nikakaa na wazee wakanishauri vipi, kwa sababu wazee wangu na mimi pia wamepita kidogo mabanda, wasomi, ni walimu wote wazee wangu. Kwa hiyo nikawauliza maswali, wakaniuliza na mimi maswali yangu. Kwa hiyo nikaambia mimi nachagua mpira sasa hivi kwa sababu nahisi mpira ndo una hela, dunia nzima inatambulikana hivyo. Na mimi kipaji nahisi ninacho, nikaona bora ile nicheze mpira.
Ligi kuu ya Zanzibar inarudi, labda kwa niaba ya wachezaji wenzako, ligi inarudi kwa tahadhari kubwa kutokana na janga la corona. Katika kuchukua tahadhari kiupande wenu kama ni mchezaji, unahisi labda njia gani ambazo zitatumika kama mkiwa wachezaji kuchukua tahadhari?
Labda ni njia ndo zile zile ambazo tunasisitizwa kila wakati, hata ma message kwenye simu natumia. Yaani ile kuepuka kushikana mikono, kukaa karibu karibu vile just uwanjani, kwa sababu sometime uwanjani tena kusharua jasho tena kumpa tena mwenzio makono nini inakuwa sio fresh. Kwa hiyo ndo tahadhari zile zile, ukitoka ukiingia uwanjani pale uwekea tu tena mwenyewe kuhusu kushikana mikono nini ile.
Wakati tunalizungumzia suala la hamasa kwa mashabiki, ulisema kwamba mashabiki wana nafasi kubwa sana kuwepo uwanjani, lakini ligi inarudi bila mashabiki. Hili labda linaweza likawaathiri vipi wachezaji?
Itakuwa mtihani kidogo sababu kuna wachezaji wengine wanakuwa boli mzuka mpaka washtuliwe uwanjani. We twende, ndo anaenda. Unajua, lakini inakuwa mtihani kwa upande fulani kucheza ile bubu bubu kimya kimya uwanjani. Kwa sababu ule mpira mchezo wa wazi wa uwanjani, kwa hiyo unataka na wale mashabiki watoe hamasa zao juu ya jukwaa nayo ili uzidi kuperform huko. La sio hivyo inakuwa utacheza lakini inakuwa haina motivation yoyote bila mashabiki.
Unawaambiaje Wazanzibari kwa ujumla, hasa hasa wale ambao wapenda michezo katika kujikinga na janga la corona?
Naambia waendelee kujikinga kama wanavyopewa taarifa na viongozi wetu wa nchi kwamba janga lipo. Kwa hiyo tahadhari zichukulikane kama wanavyopewa masharti ya janga lipo vipi, kwamba chukueni tahadhari kuhusu hivi na hivi na hivi. Waendelee tu kuchukua tahadhari.
Bwana, nikushukuru sana Alcantara.
Asante sana nawe kwa kuja mitaani kwetu Uswahilini.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, kama ulivyokuwa nami, tulikuwa na Alcantara, ndiye star wetu wa leo katika kipindi cha Kitaa cha Star, ambapo tumekuwa tunapita mitaa mbalimbali kuweza kufahamu mastaa mbalimbali, na leo tulikuwa katika mtaa wa Nyerere Mwantenga. Na tumepata kuzungumza mawili matatu, bila shaka umepata kufahamu vingi kupitia kwa Alcantara, lakini kikubwa zaidi aliweza kutaja kikosi chake yeye kama yeye akipewa nafasi ya kuweza kuchagua timu ya taifa. Nikuombe na nikusihi uendelee kuwa nasi na usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Mimi ni Isaka Mohamed, nikusihi endelea kuwa nami. Nipo na mpenzi ama mshabiki wa Alcantara, na katika kipindi chetu kama tulivyotangulia hapo awali ni Kitaa cha Star, ambapo star wetu wa leo katika mtaa wa Nyerere Mwantenga ni Alcantara. Lakini tunapata kujua mawili matatu kutoka kwa shabiki wake hapa, labda tumpe dakika chache aweze kumzungumzia Alcantara.
Alcantara mimi namkubali sana tu. Mpira yake anavyocheza mwenyewe ile kimuvi ile inapotakiwa. Kisha anasaidia na anatia nguvu kwenye timu. Sema ndo Mungu tu ajaandika ile kutisua, lakini mwanzo mgumu, sikwambie mtu. Wenyewe nikwambia jitihada waje atajitahidi, Mungu akusaidie. Na kwenye nia pana njia. Lakini mimi mwenyewe mbona namkubali sana tu. Hodari hasa. Yuko vizuri hasa fresh kwa vigezo vyovyote.
Swali la mwisho, labda unamshauri nini na tetesi ambazo anahusishwa na Mlandege?
Mimi ninavyomshauri kitu chochote unatakiwa vipi ujue bosi wangu, mambo ya mpira sasa mimi mwenyewe mpira nishaucheza. Cha msingi na madhumuni ajielewe tu kile anachokifanya. Mimi namshauri hivyo tu basi, asikurupuke.
Na mtazamaji, kama tunaendelea kuwauliza wawili watatu ambao wapo hapa pembeni ya Alcantara, lakini tumebahatika hapa kumpata mdogo wake au ndugu yake, labda na yeye ana kipi cha kuongea juu ya kaka yake maarufu kama anaitwa Neema. Neema, mambo vipi?
Poa.
Vipi? Kwanza unampenda kaka yako kumuona akicheza mpira?
Ndiyo.
Labda nyumbani kama ikitokea Alcantara anaenda kucheza mechi, mnakuwa mnaenda au vipi?
Tunaenda.
Labda ukienda unapenda zaidi kaka yako awe vipi au acheze nafasi gani?
Napenda acheze nafasi ya mbele.
Ndio. Okay, sawa basi ni kushukuru dogo na nikwambie tu kwamba kila laheri.